Na Maendeleo tunakupa update ya stori zote zilizo.
Kutoka 3 mstari wake wa 6. Nataka nisome hapa. Ndiyo, neno la Bwana linasema kwenye Kutoka 3 mstari wa 6. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka. Narudia tena, akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, maana aliogopa kumwangalia Mungu. Anasema hivi kwenye hiyo hiyo Kutoka, Bwana Mungu akamwambia Musa, sasa utaona nitakayomtendea Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruksa kwenda zao, na mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, na mimi nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi. Kwa jina langu mimi Yehova hawakulijua. Haleluya. Sasa hapa ndipo tunapata utata katika makusanyiko yetu. Na mpaka leo kuna watu wanakuambia hakuna jina jingine la Mungu isipokuwa Yehova. Amen. Bwana tusaidie sana. Basi narejea kwenye swali. Mtu wa Mungu anauliza vizuri kwamba kwa nini mpaka Mungu aanze kujifunua kwa Musa kumwambia kwamba ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Haleluya. Sitaki nijibu katika porojo za maneno. Sura ya 12. Naanza mstari wa kwanza. Anasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba yako na baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Nami nitawabariki wakubarikiwo, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Amen. Ndivyo inavyoandikwa tu nyumba yake. Nataka nipate uhakika, labda nisije nikawa nazungumza bure. Sasa swali lake ni kwamba tulisema tusifanye ibada kwa baba zetu, kwa babu zetu. Kwa nini Mungu anajifunua kwa Musa kama Mungu wa baba zake? Maana Ibrahimu ndiyo ukoo huo huo, Isaka na Yakobo. Hiyo ilikuwa imesababishwa na agano. Tuelewane vizuri. Unaweza ukawa na wewe ulikuwa na swali kama hilo. Hiyo ilikuwa imesababishwa na agano. Dunia ilipoendelea kuchafuka, dunia ikazidi kuchafuka kuanzia huko nyuma. Tunafika sasa wakati amezaliwa Ibrahimu. Dunia inazidi kuchafuka. Mungu hataki hali ile. Ikabidi Mungu afanye agano na mtu. Unaelewa ninachokisema? Kwa sababu Mungu anachokitafuta dunia iwe na watu wanaotembea kwenye ufalme wake. Kumbuka nilikwambia sisi tuliokolewa ni wana wa ufalme, hatutakiwi kwenda kwenye maneno yetu tofauti na ufalme Yesu alivyosema. Tuko sawa sawa? Sasa wakati dunia imechafuka, watu wamekwisha kuingiza utawala wa kifalme wa kibinadamu duniani. Nimrod alifanya hivyo, ambaye ni Mwafrika mwenzako. Sitaki niende huko. Dunia imeanza kutawaliwa na ufalme wa wanadamu, na ufalme wa wanadamu ukaanza kuleta sera za kibinadamu za kuharibu dunia. Mungu akaona hapana, mimi nina kusudi na mwanadamu, ninataka nitenge mtu ambaye katika huyo nitamtengeneza kuwa baraka ya ulimwengu mzima. Nilisema pale alikuwa hamaanishi, maana watu wengi wanafikiri kubarikiwa ni kupata kitu. Amen. Ili neno baraka ambalo alikuwa anamaanisha, alikuwa hataki kumaanisha kuwa na kitu.
Lakini alikuwa anamaanisha maisha ya utakatifu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akafanya agano na Ibrahimu kwamba atoke katika nyumba yake na familia yake, haende mahali Mungu atasema. Wakati huo Mungu hamwambii kwamba unaenda wapi, anamwambia nenda mbele huko nitakwambia. Ibrahimu hatua ile aliyokubaliana na sauti ya Mungu, Mungu akafanya agano na yeye kwamba kupitia Ibrahimu, amen, kupitia Ibrahimu mataifa yote, yani dunia yote itabarikiwa. Maana kilichokuwa kimepotea ni moyo wa mwanadamu kwa Mungu. Amen. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo sasa Ibrahimu akafanyika kuwa msingi wa kitu ambacho kitamzalishia Mungu matunda ndani ya dunia nzima. Kwa sababu wale wengine wamekwisha kumwacha Mungu. Sasa yeye atoke kupitia yeye na uzao wake hatafanyika baraka ya dunia. Nataka niende taratibu. Nataka niende taratibu. Sasa narudia tena kwenye swali, kwa nini anajifunua kama Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo? Ni kwa sababu walienda Misri wakaishi maisha ya Misri. Amen. Walipoishi maisha ya Misri, Misri kulikuwa miungu mingi. Na walipoanza kuishi pale wakachangamana na watu wa Misri, wakasahau Mungu wa baba zao. Tunaelewana vizuri? Sasa wakati wanaendelea walikuwa wanahadisiwa namna Mungu alifanya maagano na baba zao. Kwa hiyo wanajua kuna Mungu aliyefanya maagano na baba zao, na wanajua uwezo wa huyo Mungu ukoje. Lakini kwa sababu ya maisha ambayo walikuwa wanayaishi, ikafanyeje? Ikasababisha waweze kuwa na miungu mingine. Amen. Unaweza ukaelewa anachokisema. Ndiyo maana Musa wakati Mungu anamtokea alipiga swali. Mungu, unaniganganiza niende? Niwaambie unaitwa nani? Unajua kwa nini aliuliza? Kwa sababu kule anakokwenda kuna miungu, na kila muungu una jina lake. Kila muungu unajulikana jina lake. Sasa Mungu akamwambia usijali, waambie mimi niko ambaye niko. Kwa nini Mungu mbona anajifunua funua kwa namna tofauti? Huko anasema Yehova, huko anasema Mungu wa Isaka, mimi ni Bwana Mungu, Mungu Mwenyezi. Sasa mbona inakuwa hivyo? Haleluya. Akaambia Musa kwamba nenda uambie niko ambaye niko. Tunaelewana vizuri? Sasa kwa sababu Israeli walikuwa wanajua ukuu na uweza wa Mungu, ndio maana tulisoma pale kwamba Musa alipoelezewa na Mungu kwamba yeye ni Mungu gani, akaogopa, kwa sababu alijua ni hatari kukutana na Mungu uso kwa uso, Mungu wa kweli. Amen. Swali linarudia, kwa nini? Jambo la kwanza, kwa sababu ya kuwaondoa kwenye ufahamu wa miungu ya Misri. Maana wanajua Mungu waliotumika na baba zao ni mwenye nguvu kiasi gani. Amen. Kwa hiyo tangu kipindi hicho, ndiyo maana nilisema hapa, tangu kipindi hicho ilikuwa ni lazima ili umpate Mungu wa kweli lazima upitie kwa Mungu wa Ibrahimu. Ili umpate Mungu wa kweli lazima upitie kwa Mungu wa Isaka na Yakobo. Kwa sababu gani? Watu wengine, mataifa mengine walikuwa wamekwisha kumpoteza Mungu wa kweli. Kwa hiyo kizazi kilichokuwa kimehifadhiwa kwa ajili ya Mungu wa kweli kilikuwa ni kizazi cha Ibrahimu. Kwa hiyo ndiyo maana Israeli walipotoka kule Misri, ili mataifa mengine wapate Mungu wa kweli, walihitaji Israeli ili wampate Mungu. Ukiangalia habari za Joshua, unaweza ukaelewa ninachokisema. Wagibeoni wanahitaji kumpata Mungu wa kweli. Wameuona ukuu wake, wakasema huyu tunamhitaji, tutafanya mpate Mungu wao. Kwa nini hawakukaa kule kule kwao ili wampate Mungu?
Kwa sababu ilikuwa ni agano la Mungu. Hakuna taifa litampata Mungu bila kupitia uzao wa Ibrahimu. Mungu ni wa maagano. Anaangalia agano lake hata kama ni miaka elfu ngapi, lazima litimie. Haleluya. Sasa ndiyo maana pale tumesoma kwenye Yohana, hata na wewe mchungaji umepasoma, alipokuwa anazungumza na mwanamke, Yesu anamwambia wokovu watoka kwa Wayahudi. Kwa sababu gani? Ibrahimu ndiyo msingi wa kuja kuleta wokovu duniani. Yesu anakuja kuzaliwa ndani ya nyumba ya Yuda. Kwa sababu gani? Litimie lile ambalo Mungu aliahidi kupitia Ibrahimu mataifa yote. Ukisoma vizuri maandiko unaweza ukaelewa anachokisema. Maandiko yanasema wote tuliokombolewa na Kristo ni uzao wa Ibrahimu. Hivi ninaeleweka nikisema hivi? Unaweza ukaelewa Mungu anavyotembea na agano. Kwa hiyo sasa sisi tunahesabiwa katika uzao wa Ibrahimu mpaka sasa. Lakini ni uzao wa kiroho. Kwa nini ni uzao wa kiroho? Kwa sababu tunatembea katika ile imani ya Ibrahimu. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu sisi ni wana wa imani ile aliyoipokea Ibrahimu kuanzia anafanya agano na Mungu la kwenda kuanzisha taifa kupitia yeye. Kwa hiyo ndiyo maana hata Yesu ililazimika azaliwe Israeli ili kwamba kupitia hapa agizo kwamba mataifa yote enendeni. Maana inatakiwa ianzie kule kwao iende popote. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo sasa kitu ambacho Yesu alifanya ni kutuondoa sasa, kwa sababu kuna wakati unaweza ukamhitaji Mungu lakini hutamfikia straight. Tulisema jana na waliokuwa kwenye semina kwamba kipindi cha zamani kilikuwa kipindi cha mipaka mipaka, hata kuzungumza na Mungu kama wewe sio nabii inakuwa ni ngumu mpaka uende kwa nabii. Tunaelewana vizuri? Kwa sasa kazi ya Yesu ilikuja kubadilisha. Maandiko yanasema kwamba agano la kale lilikuwa ni kimvuli cha uhalisia unaokuja. Amen. Kwa hiyo kazi ya Yesu imeleta uhalisia wa kila jambo. Kwa hiyo kazi ya Yesu ilipoleta uhalisia wa kila jambo, sisi tukafanyika watoto wa Mungu. Maandiko yanasisitiza na kusema na ndivyo tulivyo hata leo. Amen. Kwa hiyo sisi hatukufanyika watoto wa baba zetu kiroho. Amen. Na kuna kitu ambacho nataka niache naelewesha hapa. Sisi wahubiri na wachungaji, mchungaji ni mzazi wako kwa imani, lakini aliyekuzaa rohoni ni Mungu mwenyewe. Naomba nieleweshe hivi. Mchungaji ni mzazi wako wa imani. Kwa nini nasema hivi? Imani unayoipokea kwenye malezi yake ndiyo inakukuza katika roho. Amen. Lakini anayekukuza rohoni anakuwa ni Mungu mwenyewe. Hivi ninaeleweka ninachokisema? Kwa hiyo sasa Ibrahimu hatujaachiwa yeye kuendelea kuomba tena Mungu wake. Amen. Tumeachiwa kuendelea kuomba Mungu kwa wewe. Nikisema hivi sijataka kumaanisha kwamba Mungu aliyemuomba Ibrahimu na tunayemuomba sasa ni tofauti. Hivi ninaeleweka?
Sawa.
Sijataka kumaanisha kwamba Mungu aliyemuomba Isaka na tunayemuomba leo ni tofauti. Ni Mungu yule yule.
Sema sema
Sema,
moja tu,
sema Bwana.
sema neno moja tu, sema neno moja,
Yes. Tumesema maneno ya Mungu leo. Tumezungumza na kila mmoja amesikia kulingana na alivyosikia.
sema neno moja,
Lakini kuna yale ambayo yamegusa maisha yako. Huu ni wasaa wa kusema na Bwana.
sema neno moja,
Mungu atengeneze katika eneo ambalo umeenda tofauti. Haswa swala la kumtaka Bwana atawale maisha yetu.
sema neno moja,
Tunakosa kumpea Mungu nafasi ya kumiliki. Hata Mungu anapokuja kwa njia ya Roho wake Mtakatifu, Mungu anakosa nafasi mioyoni mwetu ya kutuongoza.
neno Msaada tosha,
Mungu anakosa nafasi ya kutuongoza.
neno moja,
Halafu isitoshe kuna watu wameokoka lakini wagumu kusamehe.
neno
Yesu anasema vile unavyosamehe wengine ndivyo unavyosamehewa na wewe.
msaada tosha, sema neno moja tu, sema.
Haleluya. Kila mmoja amesikia neno la Bwana na kila mmoja analiona ndani ya maisha yake. Nimekuambia tangu mwanzo, sitaki uombewe na mtu, au labda yule ambaye anataka kuokoka ndiye tunaweza kumhitaji kuombewa. Ambia Mungu kwa ajili ya neno lake, ili kwamba sehemu na mapungufu katika hili hawezi kukutengeneza tena. Kuna wakati umefika hatua ya kumchukiza Roho. Biblia inasema kwamba usimuhuzunishe Roho. Kulingana na maisha unayoyaishi, Roho Mtakatifu alitenda kazi maishani mwako, lakini ukamhuzunisha, akakuacha, akaondoka, ukabaki ulivyo. Ambia Baba, ninarejea. Kuna mtu yuko hapa, ulikuwa na shida na wenzako, ndugu wapendwa katika Kristo. Kuna wengine mpaka wameacha huduma kwa ajili ya watumishi wenzao. Kuna waimbaji wameacha nyingi tena, msaada tosha, sema mwenye nguvu na mamlaka. Watu wako wamesogea mbele zako, e Bwana, hawajaja kwa mwanadamu awaye yoyote, wamekimbilia kwako Jehova kwa ajili ya shida ya miili zao. Wanahitaji kuona mkono wa uponyaji, wanahitaji kuona mkono wa uzima. Wewe ni Mungu wa uzima, wewe ni Mungu wa uzima. Acha wakauone uzima, acha wakaipate afya. Maana wewe ni daktari mkubwa Bwana, hauhitaji dozi yoyote ili uweze kuponya watu, hauhitaji dozi yoyote, hauhitaji operation yoyote. Wewe unatamka neno moja na magonjwa yanaachia. Ndiwe Bwana wa mabwana, hata watu wako wamesogea mbele zako, wanahitaji sasa useme neno moja kwa mama huyu aliyo mahali hapa juu ya magonjwa yanayowatesa. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaamuru mateso yote, naamuru magonjwa yote, naamuru kwa jina la Yesu. Wanaposimama mahali hapa, wasimame Bwana wakiwa wamepokea kwa jina la Yesu. Hata nguvu zako zitende kazi ye Bwana, hata uweza wako utende kazi ye Bwana, na achilia uweza wa Roho, uweza wa Roho kwa jina la Yesu, ukaponye magonjwa yalionekana kuwa sugu, ukawaponye sasa yalionekana kushindikana. Kuna wakati madaktari wanashindwa, wewe haujashindwa kamwe. Kuna wakati wanasema hili limeshindikana, kuna wakati wanasema haiwezekani tena, lakini Baba, ninawaombea sasa kama ulivyoamuru kupitia neno lako, ukasema tuwapoze wagonjwa, na wamekuja sasa ili wakapozwe mahali hapa, hata wapate uponyaji wako, maana uponyaji wako hauchangamani na majuto. Uponyaji wako unaponya mpaka amina, kwa jina la Yesu. Wanaposimama mahali, wasimame na afya tele kwa jina la Yesu. Kila roho wachafu wanaoletwa kwao kwa ajili ya kusababisha ukosefu wa amani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaamuru sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa uponyaji Na hata kuendelea.
Tunatamka uwepo wako tunatamka
Uzirike kwa nguvu zako, uzirike kwa uweza wako katika jina la Yesu Kristo. Zaidi ya hayo, naomba ulinzi kwa ajili ya wao wanapoondoka mahali hapa, ukawe mlinzi wao Bwana, wanapofika manyumbani, wanapoenda popote, wauone uwepo wako maishani mwao, waone mabadiliko kuanzia walipokuja kutoka nyumbani na watakapoondoka mahali hapa, wakapate ushuhuda wa kusema nimemwona Bwana katika ibada la leo. Asante kwa sababu mwaminifu, nawe unaenda kuponya kila mmoja wa wao kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mbarikiwe na Bwana.
Na Maendeleo tunakupa update ya stori zote zilizo.